Baada ya kuachana na kazi sasa, mchakato wa kumpata kocha mwingine ukoje? Na kesho timu inaingia kambini, nani atakuwa na jukumu sasa la kwenda kuona timu nyingine?
Ya, jambo la heri ni kwamba kocha Juma Mwambusi bado ana mkataba na klabu na alipumzika baada ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu ya masuala ya kiafya. Anaendelea vizuri na nafikiri jana alikuwa na daktari wake na yeye mwenyewe kama mwili wake yeye mwenyewe anao anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba Mwambusi ataichukua timu wakati tunatafuta mwalimu mkuu. Kwa hiyo yeye bahati nzuri aliondoka vizuri, aliaga vizuri, amepata matibabu, klabu imemsaidia kwenye matibabu yake, amepata nafuu. Kwa hiyo na hana ugeni wa timu toka ligi inaanza anayo timu mpaka Mapinduzi tulikuwa naye. Kwa hiyo ni hizi wiki 3 ambazo yuko nje ya timu. Kwa hiyo kurudi kwake kesho au kesho kutwa sio jambo jingine. Lakini swala la mwalimu tunaendelea, mwalimu mwingine sasa tunaendelea na taratibu zile za kawaida. CV zitaletwa na mtu yoyote yule, na tuna imani kwamba CV zote zitakwenda kule kamati ya ufundi ambao kuna wachezaji, kuna walimu na wataweka jambo kila kitu pale wazi. Kama ule wasifu wa kila kocha utawekwa ubaoni, watapitia mmoja baada ya mwingine na kuweza kujua kwamba ni yupi ambaye anafaa kwenye klabu yetu kwa sasa.
Sawa. Baada ya mchezo na Polisi kule Arusha, golikipa Metacha Mnata aliandika kwamba ni
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea.